Anytime you misinterpret a verse of the Bible, you have killed the life of the scripture.
Mm. Yes. Wow. Mm.
Wakati wowote unatafsiri mstari wa Biblia vibaya, umeua hilo andiko.
Vibaya, ndio. Mm-hmm.
Therefore, ukitaka kuelewa Biblia, you need to get to know the pretext, posttext, alafu uelewe context.
Mm. Yes.
Unaruhusu Biblia ijitafsiri yenyewe.
Mm.
Chochote ambacho mtu anakuja kukufundisha lakini kiko tu mahali pamoja, hakuna andiko lingine ambalo linaipatia backup, lina support from another place, that is wrong.
Mm-hmm. Mm. Lina support, ndio. Yes.
Kwa hivyo inakuwa na una build doctrine on that, that is misleading and that is error,
Mm. Mm. Okay. Yes.
and that's what we call heresy.
Okay.
Yes, so a verse is supposed to be interpreted by another verse, to be given another backup.
Mm.
That's why hata Biblia inasema kwamba ushahidi wa watu wawili watatu unakubaliwa.
Mm. Ndio.
Hata inasema kile watu wanakubaliana wawili duniani kimekubaliwa mbinguni. The same way scripture lazima ikuwe na other backups, other verses, na pia ujue imeandikwa kwa context gani ndio uelewe.
Yes. Mm. Mm.
Acha tu kukimbia na unachukua kama mstari mwingine ameuliza juzi Biblia na leo tu, juu ya leo tunasema kama unajua hivi karibuni tuna celebrate Father's Day, na Biblia inasema tusiite mtu yoyote baba duniani, maana tuko tuna baba mmoja peke yake na ni baba wa mbinguni.
Gani, ndio. Mm. Mm-hmm. Mm. Ndio.
Umesikia swali kama hilo?
Aha, aha, ndio.
Tusiite mtu mwingine baba, maana tuko tuna baba mmoja peke yake mbinguni. Hebu nikuulize, wewe mzazi wako wa kiume unamuita namna gani?
Mm. Si ni mzazi wangu, si ni mama, baba.
Si unamuitanga baba?
Ndio.
Sasa usipoelewa Biblia utaanza ku misunderstand the scripture, because hiyo mstari ukisoma from the right translation, from the right translation, mahali hapa mahali pameandikwa baba haiti baba.
Mm. Naona sasa. Now I can see. Yes. Mm. Mm.
Mahali Biblia inasema kwamba usiite mtu mwingine baba, ukienda kwa direct translation from the Greek pameitwa Abba.
Mm. Aha.
Abba means who?
Ah, God, our Father.
God, our Father. He's also our Father. And unapata kwamba Biblia imekuwa inatumia maneno ambayo inafanana, ina relate na maisha ya watu. Kwa hivyo ukisikia kwamba usiite mtu yote Abba Father, inamaanisha usiite mtu mwingine Mungu, isipokuwa kuna Mungu mmoja.
Mm. Mm, mm-hmm, mm-hmm. Ndio, ndio.
Ndipo unaona Biblia inatumia lugha kama mkate.
Yes.
Yesu anasema mimi ndimi mkate wa uzima.
Mm.
Maana akitumia neno mkate utaelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kama Yesu angekuwa labda Mkenya ama ametoka Western, angesema mimi ndimi ugali wa uzima.
Mm. Ugali. Ehe.
Mtu yote ambaye anakula mimi atashiba.
Yes.
Lakini sasa because alikuwa kule, walitumia lugha ambayo ilikuwa ni nini?
Mm.
Inaeleweka kule.
Mm-hmm, mm-hmm.
Unasikia anasema mimi ni mzabibu. Kuna watu wanakula mizabibu, hawajui hata mzabibu unakaa namna gani hapa Kenya.
Ndio.
Labda angekuwa Western angesema mimi ndio miwa na nyinyi
Ehe. Sababu mna relate vizuri, mnaelewa.
mna relate vizuri. Walikuwa wanatumia lugha ambayo ni ya asili pale ku reflect the life of a believer.
Okay. Mm. Mm. Na.
So if you want to understand a scripture, wacha kutoa kavas mahali na unatumia hiyo kutaka kuelewa.
Yes. Mm-hmm. Mm. Ndio.
You mess up the whole thing na unaelewa differently.
Okay. Asante sana.